Be disciplined. How can we honestly? Kwa hivyo tunaomba msamaha kwa mambo mengi. When is the next service, Provost? I think we are almost now. So wacha tu nikamilishe kwa kusema kwamba ni furaha tele because we have not even heard the sermon yet. Tumezungumza mambo mengi sana, maaspirant, sijui wengine wanatakuwa kama president wangu, maseneta. Tunaomba msamaha, lakini vizuri, unajua sisi ni watu sampuli gani. Ukiombea sisi unajua exactly shida zetu. Let me say, mtasikia mastori mengi sana. Stori moja ambayo haikubaliki chini ya katiba 2010 ambayo our late President Mwai Kibaki alianzisha na ambayo inashikanisha jamii zote za Kenya. Hiyo katiba haina mahali inasema ugawenye mlima Mount Kenya. It is not possible. Unless unagawanya kwa akili yako mwenyewe, kwa kwenda kwa kona yako wewe mwenyewe. So sincerely, we must have order, and you cannot do that. Haiwezekani. It is not possible. Ikiwa ni vile kwa mfano Mbeere North, mimi kwa akili yangu na vile niliona aliibuka mshindi pale Oscar Karis na akaibiwa wazi. Kutokana na hiyo lesson ya Karis, watu wa Ol Kalou wakajipanga, na watu wa Ol Kalou wameonyesha wazi kwamba it is not possible, haitawezekana kwa uchaguzi. Now I'm so happy we have entered the election year in Embu, because today is the second day of August. Election will be next August. Sasa tunaanza hapa. That's unaona Provost, hiyo shida nyingi ya watu wanataka kujitokeza, na mtaona maajabu. There's going to be a lot of realignment. Nimeona kwa mfano kwa magazeti viongozi wengine wameanza kutoa siri zote za bunge la 13, awamu ya 13, ambapo wewe Mheshimiwa Mukunji na Mawathe, you are members. At least you're on the right side of history. Yaani kiongozi mmoja kwa bunge amejitokeza wazi kwamba walikuwa wanaongwa wazi waende wakamtoe kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That admission peke yake inaonyesha wazi Rigathi was improperly impeached. You have, by your own admission, Bwana Junet, umekubali mlifanya makosa. So all of you actually, I think in terms of the public ethics, Provost, there's chapter 6 of our Constitution on integrity, national integrity and cohesion and all of that. Ikiwa viongozi wenyewe wamekiri hadharani kwamba waliongwa, wao kuanzia na Junet Mohammed should be cited as persons never able, they will never be allowed again to hold public office because wamekubali. Walikubali wazi. Na number 2, Rigathi Gachagua should not even be thought of as somebody who has ever been impeached, because hiyo mamlaka pia ilionyesha. Kwa hivyo I wanted to make that matter clear na kusema kwamba tukiendelea mbele, kanisa msimame wima.